Ujenzi wa barabara ya Ngwala Kininga unafuatia uamuzi wa kampuni kuzingatia maoni ya wadau wa mkoa wa Songwe katika kutaka barabara ya kuelekea eneo la mradi iwe kati ya Kininga na Ngwala, yani Southern Route. Sisi tunaita Southern Route kwa maana kulikuwa kuna ruti hii iliyokuwa tunaipata sasa hivi na ruti nyingine ilikuwa inaelekea Lupa Tingatinga, tutaeleza baadaye, badala ile ya awali ya Lupa Ngwala ambayo tuliita Eastern Route, ambayo ilipendekezwa na kampuni baada ya kupokea ushauri kutoka uongozi wa wilaya, wakati huo wilaya ya Chunya. Ifahamike kwamba upembuzi yakinifu na tathmini ya athari ya mazingira kwa barabara ya ujenzi wa barabara ya Eastern Route ulifanywa na kampuni ya COWI kwa upande wa upembuzi yakinifu na POSAM kwa upande wa tathmini ya mazingira. Maelekezo ya kubadilisha njia ya kuelekea eneo la mradi yaliwasilishwa kwa kampuni na wadau wa mkoa kiongozwa na ofisi yako mkuu wa mkoa kufuatia kuundwa kwa mkoa mpya wa Songwe. Na wakati huo kazi nilizozitaja hapo awali, yaani upembuzi yakinifu na tathmini ya athari ya mazingira kwa Eastern Route, zilikuwa zimeshakamilika. Kampuni ya PRNG Limited kwa kuheshimu maoni ya wadau wa mkoa na wa Ngwala ilikubali kubadilisha uamuzi, lakini tulihitaji kusubiri kwa muda mchakato wa kupatikana kwa leseni, ili mchakato wa kupatikana kwa leseni ulikuwa unaendelea na ulikuwa umeshachukua muda mrefu, hivyo ilikuwa vigumu kupata pesa kwa ajili ya utekelezaji wa kazi zinazohitajika kwa kiasi kikubwa cha pesa. Hali ya barabara ya Ngwala Kininga. Barabara hii kwa muda wote ilikuwa katika hali mbaya kutokana na kukosekana kwa huduma ya ukarabati kwa muda mrefu. Upatikanaji wa barabara ulikuwa na changamoto kubwa. Upitikaji wa barabara ulikuwa na changamoto kubwa hasa wakati wa mvua, hali iliyopelekea kampuni ya PRNG kufunga shughuli zake za kambi ya utafiti kwa muda nyakati za mvua. Hali ilikuwa mbaya zaidi wakati wa msimu wa mvua uliopita wa mwaka 2021. Hali hii pia iliwaathiri sana wananchi kiuchumi, wakazi wa Ngwala, kwa kuwa gharama za usafiri kuingia na kutoka Ngwala zilikuwa juu mno. Naambiwa nauli ya Ngwala kufika Mkwajuni ambapo ndio makao makuu ya wilaya ni shilingi 15,000 kwa safari moja, ndivyo. Lakini wakati wa mvua gharama hiyo inafika mpaka kufikia shilingi 35,000. Maana mtu angetoka Kininga akaishia katikati analipa 5,000 kuvushwa, alafu analipa 15,000 ya bodaboda. Nimeambiwa hivyo, sijui kama taarifa hii ni sahihi. Kwa hivyo gharama za usafiri kuingia na kutoka Ngwala zilikuwa mno ikilinganishwa na umbali husika. Kutoweza kuyafikia masoko kwa mazao na bidhaa za kilimo na huduma nyingine zinazopatikana hapa Ngwala. Mradi wa ujenzi wa barabara. Kampuni ya PRNG iliamua kuanza mradi wa ujenzi wa barabara ya Kininga Ngwala kwanza kwa ajili ya kuanza maandalizi ya mradi. Pili, kusaidia kutatua changamoto ya upitikaji na usafirishaji kwa wakazi wa Ngwala. Kama sehemu ya maandalizi ya mradi huu, PRNG ilitoa kandarasi kwa ajili ya tathmini ya athari ya mazingira kwa kampuni ya POSAM. Sehemu ya kwanza ya ripoti ya athari ya mazingira imeshawasilishwa NEMC na sehemu ya pili bado inaendelea. Nyaraka kwa ajili ya kandarasi ya upembuzi yakinifu na usanifu wa barabara bado zinaendelea. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na wananchi wa Ngwala kwa ujumla, mradi tunauzindua leo ni ujenzi wa muda, sio barabara yenyewe. Barabara yenyewe bado design yake inaendelea, na kwa kuzingatia maombi tuliyopata hasa kutoka kwa mkuu wa mkoa na maelekezo yako, wakati tunasubiri ujenzi ule ambao ungeweza kuchelewa, tunatokaje hapa na wananchi wa Ngwala? Mapendekezo mliyoleta na tuliyapokea kutoka TARURA, tumejitahidi kwenda mbele zaidi ili iwe bora zaidi hata kama ni ya muda. Kwa hivyo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na uongozi kwa ujumla, bado ninapozungumza tunaendelea na maandalizi ya mradi mkubwa wa barabara, lakini Hii tathmini ambayo ilifanyika kwa ukarabati iliongozwa na TARURA, walituongoza vizuri sana kuelekeza maeneo ambayo tunaweza kuanza kuyafanyia kazi, na mkandarasi kama alivyoeleza, wao na kampuni tumeamua kwenda zaidi. Hii ni kwa ajili ya heshima kubwa tulionayo kwa watu wa Ngwala. Tumekuwa na ushirikiano na ninyi mkubwa. Hapa ninapozungumza haya tunayoyafanya, bado mradi haujaanza, hatujaingiza hata shilingi kutoka eneo hili na hata leseni bado haijakamilika. Kwa maana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, unaweza ukaahidi alafu ukapata upenyo wa kutokutekeleza ahadi yako, alafu bado ukaamua kutekeleza ahadi ingawa upenyo wa kutokutekeleza upo. Maana upenyo wote mliona baada kwamba hatujakamilisha mchakato, tungeweza kujificha tu nyuma ya kisingizio kwamba mchakato bado na kwa hivyo tusubiri. Lakini tumeguswa sana na hali ya barabara ya Ngwala, tumeguswa sana na changamoto za usafiri za Ngwala. Kampuni ya PRNG imeamua kwa mradi huu wa ukarabati kuwekeza shilingi bilioni 1.6 kwa kazi inayofanyika. Kwa hiyo Mheshimiwa, na nimetoka nje kwa sababu unatambua serikali kiasi ambacho kilikielekeza na bado ikaonekana hakitoshi. Hata sisi tulikuwa na changamoto hiyo. Mapendekezo ya mwanzo ya TARURA yalikuwa ni karibu milioni 500. Wao pia walikiri kwamba kwa ukarabati huu utafukia mashimo tu, lakini hautokuwa kazi ya uhakika zaidi. Kampuni imeenda mbele zaidi kwamba inaitwa barabara ya muda kwa kuwa tunataka kujenga yenyewe, lakini haina maana kwamba si ya kudumu. Wakandarasi watuambia barabara inaweza kata miaka 10, safi, njia za maji zinatengenezwa, ni za uhakika zaidi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nifupishe tu taarifa fupi ya mradi wa barabara kwamba hii leo unazindua ukarabati wa barabara, lakini jiwe unaloliweka maana yake linazindua ujenzi wenyewe ambao utafuata baadaye. Asanteni sana.
Nami nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amewezesha yote haya yamefanyika kwa muda mfupi, na leo tumekutana hapa kuja kufanya uzinduzi wa ujenzi wa barabara yenye urefu zaidi ya kilomita 48.5 kwa kiwango cha changalawe iweze kupitika mwaka mzima. Hongereni sana watu wa Ngwala. Leo hatukuja kuahidi, leo hatukuja kutoa ahadi, tumekuja kutekeleza ahadi ya Chama cha Mapinduzi walioahidi kufungua uchumi Ngwala, kufungua uchumi wilaya ya Songwe. Leo tumekuja kutimiza ahadi ya Mheshimiwa Mbunge Philip Mulugo aliyoahidi kwenu. Sisemi kwa sababu yuko hapa. Mulugo nimemfahamu muda mrefu. Nilibahatika kuwa mwakilishi wa wananchi kama yeye kule bungeni, akiwa alikuwa akisimama, ajenda yake kubwa madini ya rare earth na kampuni yake ya PRNG, lini itapewa leseni? Kwa sababu tunaihusisha ile kampuni mwekezaji wa madini hapa, ni kwa sababu yote haya tumekuja kuyafanya kwa sababu ya roho nzuri ya kampuni ile. Kampuni imeamua kurudisha hisani kwa wananchi wa Ngwala kwa kutunza madini yale kwa muda wote. Tunawashukuru kampuni ya PRNG kwa sababu yako makampuni mengi ya uwekezaji nchini, lakini mengine kurudisha hisani kwa wananchi ni kwa mbinde, na wengine wakirudisha ni kiduchu. Na sababu Wanayotoa ina mashiko, wanakwambia hawajapata faida, kampuni zinajiendesha kwa hasara, hawajarudisha fedha zao. Lakini hawa ni tofauti na kampuni zote hizo, na nyinyi watu wa Ngwala ni mashahidi, hawajachimba hata dini moja, lakini wamekubali kutujengea na kutusaidia ujenzi huu wa barabara tunaoizindua leo. Zaidi ya shilingi bilioni 6 wanazileta kwenu wananchi, wapigeni makofi. Tunasema bilioni 6 kwa sababu mwanzoni walitenga bilioni 5 kutujengea barabara hii kwa kiwango cha angalau ipitike mwaka mzima. Lakini kwa sababu mvua ziko karibu na mchakato wa kumpata mkandarasi ni mrefu, unachukua zaidi ya miezi 3 mpaka 4. Maana yake kama kuanza ujenzi ulipaswa uanze mwezi wa 5 au wa 6 baada ya mchakato wote kukamilika. Kaambia watu hawa wa Ngwala wamesubiri muda mrefu, nahitaji hawa wakati mvua zikianza kinageuka kukisiwa, hakuna mawasiliano na gharama za maisha zinapanda sana, kwa sababu bei ya usafiri kama mlivyosema zinapanda. Kusafirisha mazao yenu, kama una mahindi yako yanaozea huku huku, mpunga unaozea huku huku. Tukamuomba tena pamoja na kutengeneza shilingi bilioni 1.6 hizi ambazo ndio wameanza ujenzi. Kwa hiyo ukichukua zile 5 zikija kuanza wakati huo na hii 1.6, ndio maana tumesema 6.6. Tunawashukuru sana, na sisi kazi yetu mbili tu. Moja ni kuendelea kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu kuwalipa pale mlipopunguza, lakini la pili kuwaunga mkono kama serikali kwenye vikwazo vyenu vyote mtakumbana nazo katika uwekezaji huu, ili muendelee kuwekeza mpate faida. Tunaamini kwamba tutafaidika zaidi kuliko hii mkiendelea kuwepo hapa. Ndiyo maana mkumbuke maombi ya kutengenezewa hii barabara, serikali ya mkoa tuliomba tangu mwaka 2016, lakini hii kampuni haikutoa hata senti 5 wala kujenga, kwa sababu wakasema tunajenga wakati hata leseni hatujapewa, uhakika wa kuwekeza haupo. Ukijenga alafu mmempa mtu mwingine. Ndio maana tunamshukuru Mulugo kwa kupeleka hiyo hoja bungeni, na ndio maana tunamshukuru Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kuguswa na matatizo yenu. Baada ya kupata salamu zenu kwa Mulugo, akaitisha baraza lake la mawaziri, tukae tuone hii kampuni ni kwa nini. Mwezi wa 9 mwaka jana 2021, baraza la mawaziri chini ya Mama Samia ikakubali na kupitisha kuipa kampuni hii leseni. Mumpigie makofi Mama Samia. Kwa hiyo baada ya rais kutoa ridhaa wapewe leseni, hawa ndio wamepata moyo wa kuja sasa, kumbe leseni tutapewa. Na faida nyinyi tumepata nyingi wa Tanzania. Baada ya kupewa hizo, hawa mabwana hawa wametengeneza nao fedha kidogo na wameshatupa kodi zaidi ya bilioni 1. Wapigeni makofi, waungwana sana hao. Imefanyika huko nje ya nchi, kama sio waungwana tusingejua, si ndio? Lakini wamesema jamani, tumefanya biashara, tumekinunua kampuni kidogo hivi, kuna cha kwenu bilioni 1 imeshaingia TRA kule, ambayo ndio inasaidia, mnaona ujenzi wa miradi mingine inaendelea. Lakini sisi watu wa Ngwala ndio tunaanza kufaidika na nini? Na hii barabara inayojengwa. Kwa hiyo ndugu zangu watu wa Ngwala, kampuni hii ya uwekezaji inaleta fursa kubwa za kiuchumi, inakuja kubadilisha maisha yetu watu wa Ngwala. Baada ya uwekezaji huu, ajira zitaongezeka, shughuli za uchumi zitaongezeka na shughuli za kazi zitaongezeka. Kwa hiyo tutumie fursa hiyo.
kujiinua kimaisha kwa kupitia uwekezaji huu unaokuja kufanyika hapa zaidi ya dola milioni 200. Hongereni sana watu wa Ngwala. Wamekubali kwa mapenzi yao, wala hatujaomba. Wamesema ukifika hapa Ngwala kama polini polini vile, hapa nani kama ni sehemu yanayochimbwa madini adimu duniani. Wamesema watatupa. Si unajua kina mama wakienda sokoni kununua nyanya, si unaongezewa kidogo hata na limao na pilipili, eh? Pamoja na ujenzi wa barabara hii, watafungua barabara zetu zote za mitaa hapa Ngwala. Kwa hiyo barabara ya kwenda kwenye kituo cha afya itafunguliwa, itatengenezwa. Barabara ya kwenda shule itatengenezwa. Barabara ya kwenda gerezani itachongwa. Barabara kama unaenda Udinde kidogo itachongwa. Gua, Barabara ya kwenda Gua nayo itachongwa. Na kwenda kule mnadani imetengenezwa. Tunataka nini zaidi hapo? Hongereni sana. Wamesema hapa wenzangu, kama kuna kata ambayo Mama Samia ameipendelea kuliko kata zote nchi hii zaidi ya 4,000, basi ni kata ya Ngwala, kwa sababu ndiyo kata pekee imepata mradi wa barabara kwa kiwango cha changalawe zaidi ya shilingi bilioni 6-5 hizo nilizosema. Ni mwaka huu huu tumepata kituo cha afya cha milioni 500, jipigeni makofi. Lakini kata hii hii ndio inaletewa umeme, manguzo mmeona tunapishana nayo yanamwagwa, si ndio? Lakini ndio kata hii hii inajengwa sekondari pale, si ndio? Na nimetoa maelekezo na mkurugenzi, narudia hapa mbele ya wananchi. Wananchi kwanza tunawashukuru kwa nguvu zenu, mmetoa matofali, si ndio? Mmetoa uwanja, si ndio? Tunawashukuru sana. Na Mheshimiwa Rais naye ameelekeza, ameguswa na matatizo ya watoto wenu. Kutoka hapa kutembea kilomita 48 mpaka Kapalala. Mama kasema, Mheshimiwa Rais kasema, Mgumba maliza hilo tatizo, nataka wanafunzi wa Ngwala wasome Ngwala mwaka huu. Kwa hiyo cha kwanza, nondo zote zilizobaki tunazileta hapa ili kumalizia yale madarasa mawili. Lakini la pili, zile milioni 26 zilizobaki, 26, 27, 27 zilizobaki kwenye madarasa ya Uviko, ambazo zile hela mama alizotuletea kumaliza madarasa ule kwenye mkopo wa trilioni 1.3 tumebakiza kwa ajili ya uadilifu wa mkurugenzi wa Ngwala, mwenyekiti wa halmashauri ya Songwe, mkurugenzi wa Songwe na timu yake, wamebakiza chenji milioni 26 zimebaki. Hongereni sana mkurugenzi na mwenyekiti, timu yako. Uadilifu mkubwa, kwa sababu ilikuwa haijawahi kutokea kabla ya Mama Samia kuwa madarakani. Zilikuwa hela zikileta hazitoshi, kweli sio kweli? Na darasa halishi. Lakini madarasa yote yamekwisha na hela milioni 26, 27 zimebaki. Zote hizo milioni 27 zinakuja pale, zije hapo. Na mbunge amesemaje? Ameongeza milioni 5. Natoa maelekezo mengine. Rasi, mwambie mkurugenzi wa Songwe aongeze milioni 8 ziwe 40, ajenge madarasa mapya pale. Ajenge madarasa mapya mawili, halafu wadau
Imani na Mgumba. Tuna imani na Mgumba.
Oya